Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti la Mwananchi hili wanasema kwamba maafa kiwandani, mtambo wa joto wa Mtibwa Sugar ulivyoua wafanyakazi 11, yumo aliyefanya kazi kwa miaka 35, manusura wasimulia hali ilivyokuwa. Wanakuambia kiwanda chafungwa, chanzo cha ajali chatajwa, uchunguzi umeanza mara moja. Jinsi ya kulinda afya yako bila kutumia dawa. Wanasema sheria wanaopata mimba shule, anakuambia kurudi shule sasa yanukia. Anakuambia machungu ya wanawake kubebeshwa taka za uzazi, mchakato zabuni ulioacha balaa la mafuta pale Zanzibar. Gazeti la Mwananchi hilo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukashike Nipashe 1 tuambia WHO wanasema kwamba ukimwi haujapungua, magonjwa ya zinaa, homa ya ini ni balaa tupu. Wanakuambia milioni 1 waambukizwa kila mwaka, anakuambia yanaua watu milioni 2.5 kila mwaka. Na rais wa mageuzi anika hali halisi staili yao ya kupambana. Aliyesotea haki kazini miaka 32 kulipwa milioni 207. Samia kwa kusanya Dr. JK anakuambia wastaafu wenzake wa Afrika. Anakuambia sheria mpya ya ndoa yaja. Malasusa kuna shida kubwa uandikishaji wosia. Ukurasa wa 7 mpaka wa 8 unaikuta habari hiyo. Wanasema Fei Toto tunaitaka ligi ya mabingwa. Gazeti lako hili hapa la Nipashe wanakupasha hivyo. Ukurasa wa nyuma Nipashe wanasema kwamba Gamondi soka la Bongo limekuwa hata hivyo, amekerwa vigogo kutawala rasmi fainali FA kuchezwa Zanzibar. Fei Toto anasema kwamba tunaitaka ligi ya mabingwa. Gazeti lako la Nipashe hilo ukurasa wa nyuma nakwambia hivyo, na moja kwa moja twende tukashike hili hapa Majira. Wao wanasema kwamba maafa kiwanda cha sukari cha Mtibwa, wafanyakazi 11 wafariki baada ya mfumo wa kuzalisha joto kupasuka. Anakuambia yumo raia watatu wa kigeni, huzuni ya tanda. NEMC kuwawezesha wanawake kupitia programu ya Samia. TMA tishio la kimbunga Ilal latoweka. Serikali yatoa milioni 250 kujenga daraja la dharura. TANAPA wanasema kwamba yapongezwa kusaidia wananchi kukabili wanyama wakali. NMB yasaidia pikipiki 20 Arusha, yajizatiti kuendeleza sekta ya utalii. Polisi da wakamata magari 12 ya wizi. Ukurasa nyuma gazeti la Majira wanakuambia bajeti wizara ya michezo bilioni 285.3. Yanga Sport Club washuhudia bajeti hiyo. Simba Sport Club KMC kukipiga kesho Arusha. Twende tukashike hili hapa Tanzania Leo wanatuambia Samia ashangaza wawekezaji China, Amazing Tanzania yaanza kuleta neema watalii kumiminika ujenzi katika hoteli. Pia nakwambia watu 11 wamefariki kwa mlipuko Mtibwa Sugar, ni baada ya mtambo wa kiwanda kulipuka. Serikali yaongeza kipato cha wananchi. Sekta afya Zanzibar inawahitaji madaktari wabobezi. Huyu ni Dr. Mwinyi. Dr. Samia pia amesema amepongezwa kwa utoaji wa elimu. Dr. Ndumbaro ataja vipaumbele 16 katika wizara. Ukurasa nyuma unasema maajabu ya madaktari bingwa wa Dr. Samia waokoa kimeujiza maisha ya mtoto wenye umri wa miezi 18. Biteko tutafanya kazi malalamiko TAPSEA. Mfumo mzuri wa masoko ya mazao anakuambia wampaisha Samia. Haya, moja kwa moja twende tukaangalie mwelekeo ukurasa wake nyuma, anasema kwamba Tanzania yazidi kujipanga. Ademola Lookman awa mwiba mkali kwa Alonso. Fei Toto apata dili Uturuki. Twende tukakamate gazeti la Wamachinga.
Wamachinga wanatuambia Majaliwa, wazazi fuatilieni nyendo za watoto shuleni. Ampongeza Rais Dr. Samia kwa kuelekeza wanafunzi wa kike walioachishwa masomo warudi shuleni ili waweze kutimiza ndoto zao. Serikali yatangaza fursa kwa vijana sekta ya ujenzi. Polisi ya daka mtandao, anakuambia wawezi wa magari pamoja na bajaji. Benki ya NB yakabidhi pikipiki 20 kwa Makonda, ni zenye thamani ya shilingi milioni 65. Anakuambia yajizatiti kuendelea katika sekta ya utalii. Gazeti la Wamachinga ukurasa nyuma wanatuambia anakuambia Chasambi awashika mashabiki Simba Sport Club, Yanga Sport Club mwendo wa helikopta kesho Zanzibar. Wanasema kwamba meno nje fainali CRDB FA. Moja kwa moja tukashike gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la michezo pamoja na burudani. Hili ni gazeti la Mwana Spoti. Wao wanatuambia kwamba bajeti ya matumaini African. Wanasema Simba inambeba Aziz Ki, anakuambia kashindikana kabisa. Hadithi mbili, moyo msitu, machozi ya mshumaa, ukurasa wa 17 utakuta habari hiyo. Wanakuambia fungu Man United ni balaa, Inonga apasua ukweli. Beki huyo wa Simba wakati wa Simba Sport Club anakuambia alisajiliwa mwaka wa 2021 akitokea DC Motema. Haya, kwambia bajeti ya matumaini African unaikuta katika ukurasa wa 3 na wa 4 katika gazeti lako hili hapa la Mwana Sport. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio niko nimekuandalia siku hii hapa leo Ijumaa, Friday njema kabisa ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Asante kwa kunifuatilia na endelea kukaa na mimi kwa sababu muda si mrefu hapa mimi naenda kukuchambulia matangazo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na nakuwekea hapa hapa mpenzi mtazamaji katika asubuhi hii hapa uweze kujua nini kinaendelea katika ulimwengu huu hapa. Hii hapa ni Mkatavi TV, endelea kukaa na mimi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV.